Nilikuwa nafanya biashara ya mafuta ambapo kwamba nilikuwa natolea mafuta Dodoma kuyaleta huku Dar. Nilifanya biashara hiyo, niliweza kukutana na dada ambayo kwamba alijiita yeye ni mfanyabiashara, nikamletea dumu 375 za mafuta, lakini mwisho wa siku yule dada alikuja akanidhulumu haki yangu, na wakati tukiwa tunawasiliana naye nadai haki yangu, akawa ananiambia nenda mahakamani, nitapumzika mimi ukifika mahakamani. Nikawa namrekodi kwenye simu wakati ananiambia vile. Kweli nilikuja nikaenda mahakamani nikaendesha kesi mpaka ilipokuja kutoka hukumu tarehe 21 mwezi wa pili 2023, nikaamriwa niweze kulipwa pesa zangu milioni 24,582,000, lakini mpaka sasa hivi hakuna nilichopewa. Na niliweza kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, akaweza kumhadaa yule dada, kisha akamkamata na akamwita RPC na watu wa TAKUKURU. Ilikuwa mwezi wa 8. Wale TAKUKURU na RPC wakamwomba mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Sadi kwamba tunaomba huyu tuende naye ndani ya siku 3 tutakuletea majibu. Baada ya hapo yule dada alikaa siku 2 Oysterbay akatoka, hakuweza kunilipa pesa yangu. Niliendelea kurudi kwa mkuu wa wilaya kuhangaika kudai haki yangu, bado sikupata, na mwisho wa siku nilienda mpaka Ikulu kulalamika. Mwisho wa siku rais akawa ameenda kwenye yule tatizo lililotokea Manyara kule la mafuriko yale ya tope. Nikaendelea kuhangaika huku na kule, nikarudi ofisini kwako, nikaleta barua ya kutaka msaada juu ya jambo hili, kwani sina kingine ambacho kwamba nilicho nacho sasa hivi, kwa sababu nishafilisika, mali yangu yote ishapotea, na huyu dada yupo anaendelea na kazi yake, na bado kuna watu wengine ndio watapeli ambao kwamba tulikutana nao, jumla watu ambao kwamba tupo tu karibia 7, tunamdai zaidi ya milioni 100 na hela, ambapo kwamba huyu dada mpaka sasa hivi yupo na anaendelea kunidanganya. Na juzi Jumapili, kwa sababu akisikiaga nimeshaanza kufuatilia hivi, anarudi kukata rufaa mahakamani. Akikata rufaa, Zenata Majaliwa.
Huyo dada anaitwa nani? Anaishi wapi?
Anaishi Salasala.
Anaitwa
Zenata Majaliwa.
Zenata Majaliwa.
Ndio.
Ulipokuja ofisi ya mkuu wa mkoa walikujibu nini?
Walinijibu kwamba niende, watanipigia simu, watanishughulikia.
Baada ya hapo,
Alikuweza kufanyiwa hivyo mpaka alipokuja kuondoka yule mkuu wa mkoa mwingine, ukaja wewe.
katibu, hili unalifahamu? Unalifahamu? Unalifahamu?
Mkuu wa mkoa, jambo hili nalifahamu na sio peke yake anayelalamika. Kuna akina dada wengine walikuja wiki iliyopita, tuliongea na afande RPC Kinondoni, alisema nalishughulikia na atatuma timu yake kwa ajili ya kufuatilia.
RPC Kinondoni yupo hapa au RPC aliyoko hapa nani? Mwakilishi, si ndio? Sasa kanikamatie huyo dada leo kabla ya saa 3. Huu babaishaji, weza kesi iko mahakamani haiko mahakamani, ninamtaka. Alafu nisikilizeni kwanza taratibu tu. Sasa hivi wakati fulani pia kumekuwa kuna katabia kama mtu anaweza kukamatwa, alafu mnavizia vizia muda fulani mnamtoa. Juzi nimepita mahali Oysterbay kusisitiza kwa RPC kuhusiana na mtu ambaye tulikuwa tumesema awekwe pale, nimewakuta pale. Lakini wiki chache zilizopita kuna bwana mmoja wa Kimara kule mlimtoa mtoa pale. Sasa huyu kabla ya saa 2 leo au ameshakamatika, alafu tuzisikilize hoja hizi. Mahakamani ataendelea na sisi tutamkanyaga kama kweli amechukua mali za watu.
Waisha nipotezea.
Mkuu wa mkoa, jambo hili nalifahamu na sio peke yake anayelalamika. Kuna akina dada wengine walikuja wiki iliyopita, tuliongea na afande RPC Kinondoni, alisema nalishughulikia na atatuma timu yake kwa ajili ya kufuatilia.
RPC Kinondoni yupo hapa au RPC aliyoko hapa nani? Mwakilishi, si ndio? Sasa kanikamatie huyo dada leo kabla ya saa 3. Huu babaishaji, weza kesi iko mahakamani haiko mahakamani, ninamtaka. Alafu nisikilizeni kwanza taratibu tu. Sasa hivi wakati fulani pia kumekuwa kuna katabia kama mtu anaweza kukamatwa, alafu mnavizia vizia muda fulani mnamtoa. Juzi nimepita mahali Oysterbay Kusisitiza kwa RPC kuhusiana na mtu ambaye tulikuwa tumesema awekwe pale, nimewakuta pale. Lakini wiki chache zilizopita kuna bwana mmoja wa Kimara kule mlimtoa pale. Sasa huyu kabla ya saa 2 leo au ameshakamatika, alafu tuzisikilize hoja hizi. Mahakamani ataendelea na sisi tutamkanyaga kama kweli amechukua mali za watu.
Waishanipotezea.